إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نتمسك بها أبدا ما أبقانا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. أحبتي في الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, leo ni siku ya Idi, siku ambayo ni siku kubwa kabisa kabisa katika jamii ya Waislamu. Tuna haki ya kufurahi kutokana na neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nayo, nayo ni kuukamilisha mwezi mtukufu ambao tulikuwa katika ibada ndani yake. Ndugu zanguni, za tutosha taarifa ambazo tumezipata na kuzikusanya kutokana na muandamo wa mwezi, taarifa ambazo zimepatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania katika sehemu za Kondoa na sehemu za Dodoma, na watu ambao wamezitoa ni watu thika ambao tunawaamini, na taarifa ambazo zimepatikana katika mataifa jirani ikiwemo Kenya na Uganda na Rwanda, ambazo makadhi na mamufti wa nchi hizo wametangaza rasmi kwamba jana ilikuwa ni kukamilisha ni mwezi 29 Ramadhani na leo ni Shawwal, siku ya kwanza ambayo ndio siku ya Idi. Hizi ni taarifa ambazo zinatutosha, na katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipata habari za mwezi huwa siku ifuatayo anaswali Idi pamoja na maswahaba. Amma ba'du, falhamdulillahi alladhi atamma alaina an-ni'mata wa akmala lana al-iddata walitukammilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametusababishia, ametujalia tukakamilisha idadi ya siku ambazo ametuandikia ili tupange. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni peke yake katika wenye kuabudiwa. Hakuna mwenye haki ya kuabudiwa katika miungu wenye kupatikana na wasioonekana isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hayyul Qayyum, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye uhai wa milele, ni mwenye uhai wa milele, hafi wala hachoki wala hasinzii wala hali wala hanywi, hana mtoto wala hana mke. Washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na pia nashuhudia kwamba Muhammad bin Abdullah ni mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu wote. Ibadullah, ayuha al-ahbab, hakadha kad akmalna Ramadhan, kama hivi tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Walillahi alhamdu walahul minna walahul fadli. Neema zote, sifa zote na fadhila zote zinarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu thanaul husna, na yeye ndiye mwenye sifa ambazo ni zenye kustahiki na sifa nzuri. Atama Allahu ni'mata biitimami shahri wa haqqa lana an nafra, ametutimizia sisi neema Allah subhanahu wa ta'ala ya kutimiza mwezi huu ambao ni haki kwetu sisi kufurahi. Lazima tufurahi ndugu zanguni, kutokana na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha ndani ya mwezi huo kutokana na saumu na kiamu na istighfari na mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tukiyafanya sisi. Faswaim farhatun idha akmala yaumahu, ama mfungaji ana furaha pale anapokamilisha siku yake. Kila siku pale mfungaji anapofunga, anapofuturu, anakuwa na furaha kutokana na kwamba amekamilisha siku yake ya kufunga. Fakaifa idha akmala shahra, vipi atakapokuwa amekamilisha mwezi wake? Hii lazima afurahi zaidi, kama ambavyo anafurahi kwa kila siku anapokamilisha siku yake moja, siku ya kufunga. Lisaimi farhatun indama yatimu shahra, mfungaji ana furaha pale anapotimiza mwezi wake, mwezi wa Ramadhani. Wa hakadha iduna idu farhun, kama hivi idi yetu ni idi ya furaha. Biitimami ni'mati llahi alaina, kutokana na kukamilika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Qala Anas radhiyallahu anhu, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Anas anaeleza, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika al-Madina, kufika katika mji wa Madina. Walahum yaumani yal'abuna fihima, watu wa Madina walikuwa na siku mbili ambazo wanakula na kufurahi na kucheza ndani ya siku hizo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad abdalakumullahu ta'ala bihima khairan minhuma, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubadilishieni kutokana na siku zenu hizi mnazocheza na kufurahi siku ambazo ni bora zaidi, kakuwekeeni siku mbili ambazo ni bora zaidi kuliko hizi, nazo ni siku za yauma alfitri wa yauma aladha, siku ya Eid al-Fitri ambayo ni hii ya leo na siku ya Eid al-Adha ambayo ni baada ya kukamilika ibada ya hija. Ndugu zanguni Waislamu, tuna Eid tatu tu. Tuna Eid al-Fitri, tuna Eid al-Adha na tuna Eid al-Usbu'i. Tuna Eid hii ambayo ni Eid al-Fitri, na pia tuna Eid ya Adha, na pia tuna Eid ya kila wiki ambayo ni siku ya Ijumaa. Ibadullah, ittaqullah haqqa taqwa, enyi waja wa Allah, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Watamassaku minad-dini bil urwati al-uthqa, na shikamaneni katika dini hii kushikamana kuliko sawasawa. Waalamu anna ajsamakum ala an-nar, jueni kwamba miili yenu hii inakabiliwa na moto. La taqwa, hakuna kuizuia miili hiyo. Faman ittaqa Allahu waqahu, yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amenusurika kutokana na moto. Waman amila bitaatihi, na atakayefanya kutokana na toa yake Allah subhanahu wa ta'ala, radhiya anhu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemridhia, wa ardhahu, na pia atamridhisha. Wattaqullahu ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu mtukufu, washkuruhu ala ma manna bihi alaikum min itimami shahri Ramadhan, na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na namna ambavyo amekuneemesheni nyinyi kwa kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasalluhu alqubula walghufran, na mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubali saumu zenu na pia akubali istighfari zenu na tauba zenu ambazo mlikuwa mkidumu nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wal itqu minan niran, na pia tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie tuwe katika watu ambao wameachiwa huru na moto. Amma man lam yuhasiba nafsahu, ama yule ambaye hakuhisabu nafsi yake, wasaa waraa shahawatiha, akawa anaendelea kufuata matamanio ya nafsi yake, walam yanzuru fi awaqibi umuriha, wala haangalii mwisho wa umri wake, mwisho wa hiyo nafsi yake, baada ya kwamba ameshikamana na maasi, mwisho wa nafsi yake utakuwa ni nini? Hakuna matokeo au hakuna mafikio ya mtu ambaye kazi yake ni kufuata matamanio ya nafsi yake, wala hahisabu nafsi yake, yeye anafuata kila ambalo nafsi yake inamuamrisha, isipokuwa mtu huyo Atakuwa mafikio yake katika moto wa Jahannam. Wala yandhuru fi awaqibi umuriha nara, hakuangalia mwisho wa mambo yake kwamba ni moto, kutokana na kushikamana na nini, na matamanio ya nafsi yake. Ghadhiba Allahu aljabbar, Allah subhanahu wa ta'ala atamghadhibikia mtu huyo. Wa asha ta'isan fi dari dunia, ataishi hali ya kuwa ni mwenye kukata tamaa katika hii dunia. Wa dhaqa alkhusrana wanadama fi dari alqarar, na atakuwa ataonja na kuonja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na majuto katika nyumba ya akhera ambayo ndiyo nyumba ya kudumu. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, kwa hakika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, starehe za dunia zisikudanganyeni, starehe za kupita hizi. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala shetani asikudanganyeni. Innama hadhihi alhayatu mata'un, kwa hakika hii dunia ni starehe za kudanganyana. Wa innal akhirata hiya darul qarar, kwa hakika akhera ndiyo nyumba ambayo ni ya kudumu. Man amila sayyi'a, mwenye kufanya uovu, fala yujza illa mithlaha, hatolipwa isipokuwa mfano wa hayo aliyoyafanya. Waman amila salihan, na atakayefanya mema, min dhakarin au untha, awe ni mwanamke au mwanaume, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni mu'mini mtu huyo, faulaika yadkhuluna aljanna, kwa hakika watu hao wataingia katika moto, katika pepo, yurzakuna fiha bighairi hisab, wataruzukiwa ndani ya pepo hiyo bila kuhesabiwa. Ndugu zanguni, sharti la kukubaliwa amali zetu lazima tuwe waumini. Awe mwanamke awe mwanaume, afanye matendo ajaze dunia, lakini kwa sharti awe muumini. Hawezi kufanya mtu matendo yoyote akalipwa mbele ya Allah mpaka awe muumini wa kikweli kweli. Waalamu ya ibadullah, najueni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, anna al-ayada shar'iyya, kwamba idi za kisheria, lam tuj'alu lillahwi wallu'bi kama yafalu kathiru min almuslimin, kwamba idi ya kisheria haikuwekwa kwamba ni idi ya kufanya michezo ya upuuzi na mambo ambayo hayafai kama wanavyofanya wengi katika Uislamu. Fi ghairi almubahat, katika mambo ambayo si mambo ya halali kufanya. Wa innama ju'ilat aliqamatu dhikrillah, kwa hakika si vinginevyo hii idi imewekwa kwa ajili ya kusimamisha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Idi ni kama ambaye amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Tutahadhari ndugu zanguni, tuisherehekee siku hii kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Tusidanganyike na ngoma za upuuzi na michezo ambayo haina maana, tukawaruhusu mabinti zetu na wake zetu na watoto zetu wakaenda kuchanganyika katika sehemu ambazo hazifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikataza katika hadithi zake, Allah subhanahu wa ta'ala amezikataza katika aya zake. Tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika siku kama ya leo. Tusiwe kama watu wengine ambao kusherehekea Idi wanaona ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kunywa pombe kwa wingi na kuzini kwa wingi na kufanya matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Kwa hakika si vinginevyo ndugu zanguni, Idi imewekwa kwa ajili ya kusimamisha dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye, walikthari mina shukrihi, na kuzidisha katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, walistighfari baina yadayhi, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa wingi. Faiduna, kwa hakika idi yetu, laisa kaayadi ghairina, si kama idi za watu wasiokuwa sisi Waislamu. Jaaluhu lilmufakhara, ambazo wanalifanya idi hizo katika sehemu ya kujifaharisha, walistikbari, na kila mmoja kujiona yeye ni bora zaidi kuliko mwingine. Innama ju'ila iduna, kwa hakika idi yetu haikuwekwa isipokuwa liiqamati dhikrillahi walkhudhu'i lahu, kwa ajili ya kusimamisha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walitukabiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ili muweze kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na namna ambavyo amekuongoeni, ili muweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo idi hii ndugu zanguni imewekwa kwa ajili ya kumtakasa Na kumdhukuru na kujinyenyekesha na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala istikmali siyami wal qiyami wa sairi alqurbati, juu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kukamilika kwa saumu, kutokana na kukamilika kwa tarawehe na qiyamu lail, kutokana na kukamilika kwa kurubati nyingine, yani ibada nyingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha tuzifanye ibada hiyo. Waalamu rahimakumullah, najueni enyi ndugu zangu, akurehemeni Allah subhanahu wa ta'ala, annahu, kwamba kwa hakika laisa sa'id man adraka al-Eid, aliyefaulu sio yule ambaye ameipata Idi tu, wajammala dhahrahu, na akajipamba kwa nje yake, bilibasi aljadid, kwa nguo mpya, wa malaa batinahu bianwa'i ta'am, na akajaza ndani yake, yani tumbo lake, kutokana na vyakula mbalimbali, wa itlaqi lisanihi bilmizahi wadhahiki wa kathrati alkalam, na kuuachilia ulimi wake kwa kucheka na kufanya mzaha na maneno mengi. Huyo sio mtu ambaye amefaulu. Wa innama sa'id, kwa hakika mtu aliyefaulu, man taqabbala Allahu siyamahu, ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkubalia saumu yake, wa qiyamahu, na kisimamo chake, wa ghafara lahu dhunubahu, na akamsamehe mtu huyo madhambi yake, wa athamahu, na makosa yake. Na ndugu zanguni, hata kama tungefahamu leo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kesha tusamehe madhambi yetu na kutufutia makosa yetu, bado hatuna haki ya kufurahi na kupitisha mipaka, bali tunatakiwa tufurahi ndani ya mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba tusiharibu saumu zetu na kiyama zetu na istighfari zetu kwa siku moja tu kama ambavyo baadhi ya watu wanafanya. Na pia nakuhusieni kumcha Allah kwamba tushikamane na ibada kama tulivyokuwa tumeshikamana nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haina maana kwamba baada ya Ramadhani watu wahame katika misikiti, wasiswali tena, wasisimamishe swala tena, kama ambavyo baadhi ya watu wanamwabudu, hawamwabudu Allah isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Ubadu Ramadhan, ambao ni waja wa Ramadhani. La yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, hawamjui Allah isipokuwa katika Ramadhani. Tuwe tumepata chuo kitukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambacho chuo hicho kitakuwa kimetufundisha uchamungu katika kipindi cha mwaka mzima, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika aya ya Qur'ani aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mupate kufikia daraja ya uchamungu. Daraja ya uchamungu, ndugu zanguni, haishii katika mwezi wa Ramadhani, ila lengo la siyamu na qiyamu na istighfari ni kwamba tuendeleze hali hizo ndani ya mwaka mzima. Na pia nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuendelea kuzifuatilia funga za suna na swala za suna ambazo ndani ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa tumeziacha. Kwa mfano sita tu Shawwal, baada ya Eid ya leo, kama unaanza kesho au kesho kutwa, lakini jitahidi sana usije ukapitwa na hizi sita tu Shawwal, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi kwamba man sama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, wa atbahu sita Shawwal, na akafuatishia mwezi wa Ramadhan na siku sita za Shawwal, kaannahu sama dahr, ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Kwa hiyo saumu tusiachane nayo kwa munasaba wa kuisha mwezi wa Ramadhani, bali kuna siamu nyingi ambazo tunaweza kuendelea nazo. Kwa mfano sita tu Shawwal, na kuna siamu yaumul ithnain wa yaumul khamis. Yaumul ithnain ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba dhalika yaumul ladhi ulitu, hiyo ndio siku ambayo mmezaliwa mimi. Siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiadhimisha kwa kufunga siku ya Jumatatu. Wa yauma unzila au wa yauma buistu, ndio siku ambayo umeteremshiwa wahi au ndio siku iliyopelekwa kuwa mtume. Wa yauma alkhamis, na siku ya Alhamisi Ambayo siku hiyo matendo ya waja hupandishwa huko mbinguni kwa yakadhihirishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tushikamane na somo kama hizo, na pia kuna ayyamul bayd, siku nyeupe ambazo siku ya 13, 14 na 15. Na pia tushikamane na siku kama hizo ndugu zanguni, ili tusije tukaachana na somo tukaja kukutana nayo tena mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni, na kuhusieni na kihusia pia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo ningependa kabla ya kumaliza hotuba yangu nilikumbushe ni kutokana na dhana mbaya ambayo baadhi ya watu hutuchukulia sisi. Ndugu zanguni, kwanza kuswali kiwanjani ni katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali katika viwanja siku za Eid, sio misikitini. Hakuswali msikitini labda kukiwa na dharura ya mvua. Kwa hiyo Eid ya Kiislamu huswaliwa misikitini, ambayo wanakwenda wanawake hata ambao wako katika siku zao, wanaepuka kuswali, lakini baada ya hapo wanasikiliza mawaidha. Kwa hiyo hii ni suna katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo amedumu nazo, suna maarufu kuswali katika viwanja. Jambo lingine, baadhi ya watu hawatufahamu, wakisikia Answari, wakisikia watu wa suna, wajua ni watu wenye kukufurisha watu, kama ambavyo baadhi ya watu husema kwamba Answari au watu wa suna hukufurisha watu. Ndugu zanguni, mlango wa kukufurisha watu ni mlango mzito sana. Mlango wa takfiri ni mlango mzito sana. Mawani utakfiri na dhawabitu takfiri ni mambo mazito ambayo mwanadamu wa kawaida kama sisi hatuyawezi kuyatimiza mpaka maulama wakubwa. Kwa hiyo sisi hatukufurishi watu, bali tunaeleza mambo yenye kukufurisha watu. Tunaposema tariku swalati, mtu mwenye kuacha swala, kharaja anil milla, ameshatoka katika Uislamu, kwa maana amekufuru. Sio sisi tunaozungumza, bali ni aya za Qur'ani kutokana na namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziteremsha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, ikiwa watatubu wale watu wasioswali wakasimamisha swala, kwanza watubu kwa Allah, kisha wakasimamisha swala na wakatoa zaka, hao ni ndugu zenu katika dini, kwa maana ni Waislamu wenzenu. Mtu ambaye haswali, ndugu zanguni, ni mtu ambaye ameshatoka katika Uislamu. Kwa hiyo tunaposema mtu asiyeswali ni kafiri, sio maana kwamba tunakufurisha mtu kwa kumkusudia. Katika sheria ya dini yetu tumekatazwa kabisa kabisa kumtaja mtu kwamba fulani ni kafiri. Ndio maana kuna firkatu takfiri, ambacho ni kikosi, ni kikundi kibaya, Uislamu haukiridhii. Haifai kumkufurisha mtu kwa kumkusudia fulani, kumtaja jina kwamba fulani ni kafiri. Tumekatazwa katika sheria yetu ya dini, bali tunasema ushirikina ni ukafiri, uchawi ni ukafiri, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Suleimani hakukufuru kwa kutumia uchawi, lakini mashetani ndio waliokufuru kwa kuwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo tunapoeleza mambo ambayo ni ya kumtoa mtu katika ukafiri, katika Uislamu, ni kutokana na aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo katika mambo ambayo ni 10, nawaqidhul ashara, nawaqidhul Islam, mambo 10 yenye kumtoa mtu katika Uislamu, miongoni mwayo man lam yukaffiru almushrikina, mtu ambaye hawakufurishi washirikina, au shaka fi kufrihim, akawa na shaka katika kufuru yao, yani akasema hawa watu si washirikina, au sahaha madhhabahum, au wakasahihisha mwenendo wao wa ushirikina, kafara ijma'an, huyo mtu amekufuru. Yule ambaye hasemi kwamba mshirikina ni kafiri, yule ambaye hasemi kwamba asiyekuwa Muislamu ni kafiri, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza, lazima tueleze kama Qur'ani inavyosema. Usipomkufurisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyemkufurisha ni kwamba na wewe ni kafiri. Kama ambavyo pia sisi haturuhusiwi kumlaani mtu, kusema kwamba fulani amelaaniwa, haturuhusiwi jambo hilo, kwa sababu laana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaiteremsha. Na unapomlaani mtu ikiwa hastahiki kulaaniwa, ile laana inarudi kwako. Kama ambavyo unapomtamkia mtu kwamba fulani ni kafiri na yeye sio kafiri, basi ukafiri ule unarudi kwako. Pia kama ambavyo haturuhusiwi sisi Waislamu kusema fulani ni mnafiki, Au kumwambia mtu wewe ni mnafiki, ni mambo ambayo tumekatazwa katika sheria ya dini yetu, kama ambavyo baadhi ya watu wanaona mambo ya mzaha tu, anaweza kuzungumza na mwenzake akamwambia wewe ni mnafiki wewe. Hayo ni makosa makubwa ndugu zanguni. Kwa hiyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze watu katika dini yake na watufahamu, wasione kwamba sisi ni watu ambao tuko kinyume na Uislamu kama baadhi ya watu ambavyo wanadhani. Hatukufurishi watu abadan, bali tunaeleza mambo ambayo yanawakufurisha watu wanapoyafanya. Na tunaposwali siku kama hii ya leo, wala hatuthubutu kusema wasioswali leo ni makafiri abadan, hatuwezi kusema hivyo. Hatuwezi kusema wasioswali siku ya leo ni makafiri abadan, hatusemi hivyo, bali tunasema wamekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi, na ikiwa taarifa za mwezi zimethibiti katika sehemu mbalimbali za dunia, sisi hatuna budi kuswali, hata kama ingekuwa mambo ya matlai, mambo ya kuzingatia matlai. Hapa Tanzania mwezi umeandama, bali mikoa ya karibu mwezi umepatikana na umeonekana na watu mbalimbali wameuona na wameutangaza. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuacha kuswali. Uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Taqabbal Allahu minka wa minna wa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.